Kocha msaidizi Geita Gold. Nasema tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho dhidi ya Stand United. Nasema tunawaheshimu Stand, tunawajua wana uzoefu na ligi daraja la kwanza, lakini kwa mchezo huu ambao tunacheza nyumbani, umuhimu wake lazima tupate pointi 3. Mabadiliko yatakuwa hayapo mbali sana, lakini mabadiliko yatakuwa kwa wachezaji, kwa sababu kama unavyojua dirisha dogo tumeongeza wachezaji na wachezaji wao tumeongeza ni wachezaji ambao tunaamini kabisa kwa mapungufu yaliyopo watakuja kutufanyia kazi ambayo tunayotarajia. Tutawakosa wachezaji watatu ambao ni majeruhi, lakini wanakuja vizuri. Tutamkosa Makame, tutamkosa Sinchimba, tutamkosa na Kobero ambao wamepata majeraha lakini wanakuja vizuri. Kama unavyojua mchezo wa mpira tunasajili wachezaji wengi kwa matatizo kama hayo ambayo nimeyataja hapo awali. Niwaambie huu mchezo ni muhimu sana kwa sababu tunamaliza mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo niwatake washabiki, wanachama wetu, wapenzi wetu wote waje watupe support. Support yao tunahitaji sana hususan katika mchezo wa leo.
Maandalizi yako vizuri na leo ndio tumemaliza maandalizi yetu ya mechi ya kesho. Nafikiri wachezaji wote wako vizuri, kila mchezaji ana morali na kila mchezaji anatamani kucheza mechi ya kesho. Badilika badilika. Sisi lengo letu ni kumaliza ligi tukiwa nafasi ya kwanza ama ya pili. Kwa hiyo na bado nafasi bado tunayo. Sasa hivi tupo nafasi ya tatu na mtu wa kwanza ametuzidi pointi 4. Kwa hiyo tunawaahidi tu mashabiki zetu wasiwe na wasiwasi, wanatakiwa waendelee kutusapoti, wawe na amani, waje kushangilia timu yao, wajue kabisa tupo katika mbio ambazo za kurudi katika nafasi yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea malengo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Faisal Hau, mwalimu wa Stand United. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Geita salama. Tunashukuru hali ya hewa sio mbaya. Kuelekea maandalizi ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Geita Gold, sisi kama Stand United tumejiandaa kwa sababu tuko kwenye race ya kutafuta pointi 3 za kuendelea kujisogeza katika nafasi nzuri, na miongoni mwa washindani wetu wakubwa ni Geita kwa sababu iko juu yetu, na ili uweze kuachieve kitu unachokitaka lazima uwabiti unaoshindana nao. Kwa hiyo mechi ya Geita ni muhimu sana kwetu. Kweli katika dirisha dogo tumefanya baadhi ya marekebisho kwa sababu tulikuwa tuna kikosi kifinyu sana katika mechi zilizotangulia kabla ya dirisha dogo, kwa sababu kuna wachezaji walipata matatizo, hatukupata kadi zao. Kwa hiyo tulikuwa tuna idadi ya wachezaji kama 18 kufikia mpaka dirisha dogo. Kwa hiyo saizi kidogo tumetanua upana wa kikosi na ninaamini kupitia maingizo mapya timu yetu imeendelea kuboreka na ninaamini watasaidia malengo ya timu. Ndio kuna wachezaji kama wawili tumewaacha, nafikiri watakosekana. Captain wetu Babilas Chitembe na mshambuliaji wetu Salman Richard wana injury ambazo hatukuweza kujumuika nao hapa kwa sababu ni serious injury. Watu wa Shinyanga nawaomba waendelee kutuombea. Sisi tumekuja kwa dhamira ya kupata matokeo ili tuendelee kuamsha morali wetu wa kusogea juu, ikiwezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuweze kuirudisha timu ilipokuwa miaka hiyo ya nyuma. Kwa hiyo tunaomba support yao, kama itawezekana hapa ni karibu, kesho wajitokeze kwa wingi, wanaweza kuja hapa watusapoti na waendelee kumsapoti mdhamini wetu Jambo, kwa sababu anajitolea, timu iko katika hali nzuri, naamini anajitahidi kutupatia kila tunachotaka na tuko katika situation nzuri.
Ya ndio, kwa jina naitwa Boniface Shabani, ni kapteni wa Stand United. Ya, maandalizi ni mazuri, kila mchezaji ana morali, tunaitaka hii mechi kufupi, tumekuja kutafuta pointi 3. Ya, malengo yetu kama wachezaji, tulikuta malengo ya timu, timu inataka kupanda na sisi tunaishi humo kwenye malengo ya timu ni kutaka kupanda. Mashabiki tunaomba tu waje watusapoti, maana sio mbali sana hapa, na tunawaahidi tutapata matokeo mazuri kwenye mchezo wa kesho.